Naam, kama unavyotazama haya ni maandalizi tu ambayo yanaendelea katika boma alikozaliwa Fred Omondi, watu wakiwa tayari wameanza kujiandaa ili kupokea mwili wa mwenda zake. Nitaweza kuzoom kamera yangu kidogo, utaona hawa ni vijana labda tu ambao wanasaidia kazi hapa na pale. Utapata kana kwamba wameketi hapa, wametulia, wanasaidiana, mipango inaendelea vema kabisa. Kama unavyotazama upande mwingine kule, akina mama tayari wameshaweza kujitosa jikoni. Kama utatazama hapa anakotoka pikipiki, kuna mahali pa maandalizi, yani chakula. Iwapo wageni wanakuja kutoka sehemu mbalimbali, wageni wanawasili, wanahakikisha kwamba chakula wanapokea. Na hivi ni baadhi tu nitakuelekeza katika hema hili na nikufahamishe lina nini. Hema hili ili ambalo naliona hapa, ndani ya hema hili kuna viti ambavyo vimepangwa na kuna chakula. Wale labda ambao wanaingia ni wageni na bado hawajapata kiamsha kinywa, wanaingizwa katika hema hilo na watapata kula. Kuna vyakula aina mbalimbali, kuna mandazi pale, kuna chai, kuna vitu vingi. Na nitaweza kukuleta katika hema hili la tatu, hema hili la tatu ambalo ni la kuwapokea tena wageni kama jua ipo kali au mvua inaweza kutokea kuanza kuvuruga watu, wanaruhusiwa kuingia katika hema hili ili waweze kutulia, kwa maana ni mahali patulivu. Na mtakuleta katika hema hili lingine. Katika hema hili hapa ni mahali ambapo mwili wa Fred Omondi utaletwa. Labda tu niweze kuzumia kidogo ili uweze kuona ni kipi ambacho labda kipo. Naam, katika hema hilo hapo ndipo mahali ambapo mwili wa mwenda zake utaletwa na utaweza kuwekwa pale, na labda watu wanaweza wakapata nafasi kutazama mwili ukiwa pale. Na nitaweza tu kuzungusha kidogo tena nikuonyeshe. Ukiangalia huku kando, pale ni barabarani, pale ni barabarani, utaona kuna basi la shule limeandikwa St. Anne Sega Girls High School. Basi hili ni miongoni mwa magari ambayo yanaenda kuwabeba watu kutoka kwa boma kuelekea Kisumu mida ya saa 8. So basi hili na magari mengine ambayo mengine yako kule upande wa uwanja mahali matanga itakuwa inafanyika, ni miongoni tu mwa yale magari ambayo yatakuwa yanabeba watu na kuwapeleka kule Kisumu ili mwili wa mwenda zake utakapokuwa umefika pale katika uwanja wa ndege wa Kisumu, watu wataupokea, watu wataomboleza, watu watalia mpendwa wao. Na labda wewe ni mgeni umeingia hapa, haujui ni nini ambacho unastahili kufanya, labda unajihisi kwamba unataka kwenda haja. Kuna sehemu hii, nyumba hii ndogo ambayo unaiona pale, hapo ni mahali pa kuweza kujisaidia. Iwapo una haja, unahisi kwenda haja, na nyumba hii ndogo iko karibu na main gate. This is the main gate, na nyumba hii ndogo iko karibu na the main gate. So utahitajika kwenda pale uweze kufanya mambo yako, uweze kujisaidia. Labda nikipendusha kamera yangu kidogo ni zoom in, ndio maana ndio uweze kuona. Utapata kwamba kuna maandalizi bado yanaendelea kufanyika. Nikikusongeshea utaona Bado wanajaribu kupamba pamba, wanajaribu kuhakikisha kwamba sehemu hii yote inaweza kupendeza, inaweza kuvutia watu watakapokuja hapa, kwa sababu tunapomzungumzia Bwana Fred Omondi, Bwana Eric Omondi, dada zake, hawa ni watu ambao wamekuwa na heshima yao katika kijamii na hata katika kitaifa kwa jumla. Kwa nini niseme hivi? Bwana Eric Omondi na ile shirika lake la Sisi kwa Sisi limekuwa likiwasaidia watu si mara moja, si mara mbili, watu zaidi. Hata mimi naweza nikakumbuka, nilimpa Bwana Eric Omondi msichana fulani kwa jina la Lydia Isabwa, tukampeleka kule maeneo ya India, tukaweza kumfanyia upasuaji wa mguu kidogo, na sasa hivi tunavyozungumza alipona and she's very fine. Na labda tu niweze kuemphasize something, let me zoom in. Natumai kamera yangu haijamulika. Karibia na jamaa ambaye amekaa pale kwa miti, ukiangalia nyuma yake kuna mtu amevalia nguo ya polisi. Inamaanisha kwamba security sehemu hii iko very tight. Yaani ukija hapa na mambo yako huenda ukajipata taabani, huenda ukajipata katika njia ambayo itakuletea shida. So kwa wageni ambao mnakuja hapa au kwa mtu yeyote ambaye anakuja kuomboleza na sisi matanga mwenda zake Bwana Fred Omondi, nikufahamishe tu kwa wazi bila kukuficha kwamba mambo na security iko na imeweza kuimarishwa kwa hali ya juu kabisa. Baadhi tu ya watu tajika tayari wameweza kufika, nikiweza kumtaja yule wakili ambaye ni jirani pia ni mwandani wa familia hii ya Mr. Omondi ambaye aliweza kuiaga dunia. Nikipeleka kamera yangu hapo kando na yule mwanahabari mwenzangu, kuna hilo kaburi karibu na hicho kiti, kuna kaburi pale ambapo kuna mwanadada aliweza kuzikwa, na sijui tu Digital 254, labda dakika moja kuja kidogo. Labda tu nizungumze na Digital 254 atueleze jinsi maandalizi yalivyo. Njoo dakika moja tu, dakika moja please. Ya huyu jamani anafanya kazi pale online media na Digital 254. Ningependa tu aje kidogo tusemezane na yeye kidogo. Digital 254. Digital 254. Digital. Njoo kidogo. Labda tu my brother utaniwia radhi, ningependa usimame hapo. Utaniwia radhi. Nyuma kidogo, songa nyuma kidogo. Songa hivi. Hapo iko sawa. So Digital 254 kwa muda mfupi sana. Nitakusii utueleze jinsi mambo yalivyo. Samahani. Labda tu Digital 254 tueleze maandalizi yako vipi, mnangoja vipi kupokea mwili wa mwenda zake, na ni saa ngapi mtakuwa mnatoka katika boma hili mkienda kule Kisumu kulaki mwili wa mwenda zake?
Ngoja pause kidogo.
Naam, Digital 254 ningependa utueleze maandalizi yako vipi, mambo na security, kila kitu, na je, communication hapa katika kijiji na mahali ambapo mwili wa mwenda zake kule Nairobi.
Kuko vipi?
Okay, asante sana Shamsi, Shims Media.
Shims Media.
Okay, mi ni najulikana kama 254 Digital News na tuliweza kuwasili hapa jana mwendo wa saa 12 jioni na tuliweza kukaa na familia tukaweza kuzungumza moja mbili tatu, na sasa hivi tunaona mambo iko shwari kabisa juu kama unavyokumbuka hapo jana tuliweza kuzunguka sehemu baadhi ya sehemu hapa kwa hii familia tuliona kuna kaburi already iko ready na tents kama mnavyoona ziko kila mahali, ziko ready kabisa, na pia wageni wanazidi kuingia kutoka sehemu mbalimbali, na kulingana na ile taarifa ambayo napokea kutoka kule sehemu nyingine ama jiji huko Nairobi, tunaarifiwa kwamba mwili ishamaliziwa kutazamwa kule Chiromo mochari, na sasa hivi wanasubiri ile gari ambayo inafaa iweze kumbeba mwenda zake kutoka hapa International Airport Kisumu, ndipo wanangoja iweze kuwasili pale Kisumu, ndiposa wao waweze kung'oa nanga kutoka Chiromo mochari waelekee kule Jomo Kenyatta Airport Nairobi, ili waweze kusafirisha mwili ya mwenda zake Fred Omondi iweze kukuja kutua hapa International Airport Kisumu. Na pia tuliona hivi masaa iliyopita kidogo, tuliona sister wake Eric Omondi ama Fred Omondi ambaye alikuwa anaishi kule Ujerumani aliweza kuingia na tuliarifiwa kwamba aliweza kufika hapo jana, lakini hakuweza kuja huku juu kuna mvua ilikuwa inanyesha zaidi, so ameweza kuingia leo hivi asubuhi akiandamana na lawyer Steven Ogalo Ogola I mean, aliweza kuwasili na pia wameweza kuondoka hivi muda si mrefu kwenda kumsubiri mwili ya brother yake Fred Omondi.
Ogola.
Na pia tunaona basi imeweza kuwasili ambayo itaweza kubeba familia na baadhi ya jirani na friends ili kwenda kumulaki ama kuchukua mwili ya mwenda zake Fred Omondi kule International Airport Kisumu. So guys, keep tuning kwa Shims.
Labda tu kabla hujaweza kukamilisha maandalizi ya hapa nyumbani, labda kutoka kwa majirani au zile semi za majirani, kila mtu mambo na security, maandalizi mahali ambapo mwenda zake atawekwa, vitu vingine vidogo vidogo katika boma, labda umeweza kupata lolote?
Okay. Okay, kulingana na vile mi najua ama venye niko hapa tangu jana kwa upande ya kuweka mwili hatujajua, but tumeambiwa kwamba hatujaonyeshwa, lakini imesemekana kwamba akitoka Kisumu atakuja atalala hapa leo kwao, na kisha kesho asubuhi watampeleka kwenye uwanja wa shule mahali watu wataweza kukutana, misa itafanywa pale, mwili itatazamiwa pale. So na pia upande wa security iko tight kabisa, vijana wako sawa, wako gangari. Tunamshukuru Eriko ameweza kufanya kazi mzuri, mambo yote iko shwari, maandalizi ziko sawa. Tunaona catering department pia wamefika, wanazidi kutayarishia watu mapochopocho, at least pia wasife njaa wakija kumuomboleza maybe rafiki wetu Fred Omondi. Na pia tunaambiwa kwamba watu wote wanakaribishwa, wako na space kubwa inaweza kustahimili watu zaidi ya 10,000, so mnakaribishwa wote, na security pia, upande wa security iko sawa kabisa kabisa kabisa.
Naam.
Naam.
Naam, asante sana. Labda tu huyu amekuwa mtangazaji mwenza ambaye pia ni mmiliki wa channel ya inaitwa Digital 254 News Kenya. Unaweza ukapata pia video zake pale katika mtandao wa kijamii wa YouTube pale, na atakuwa anaweza kukuletea updates na kila kitu, na tutakuwa tunakufahamisha kadri kila jambo linapotukia, kila tukio baada ya lingine. Sasa hivi tumeacha media zingine zimekita kambi maeneo mbalimbali ikiwemo kule Nairobi, wengine Kisumu. Sisi tulichukua letu jukumu ili tuweze kukita kambi hapa alikozaliwa nyumbani kwao. Na kama unaweza tazama kwenye video, labda nimlete karibu, ni ndugu yake Fred Omondi anayezungumza kwa simu, amevalia nguo ya shati la white, anayesonga nyuma na kumsalamia mzee. Huu ni ndugu yake au tuseme kakake Fred Omondi.
Wewe kata hiyo kitu.